Hello my good people, kama unavyoona mzigo bado upo. Tunamshukuru Mungu, tunauza kidogo kidogo. Tunamshukuru Mungu sana. Lakini mzigo bado upo. Kila siku naona ni kama wanaongezeka badala ya kupungua, lakini tunauza by God's grace. Tunauza. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, wanaendelea vizuri na wateja wana enjoy saizi. Kule kuna nini, kule kumebadilika. Kule kudumaa kule hakupo tena. Ila ndani ni kuchafu sana, inabidi tusafishe. Nafikiri kesho asubuhi sana tutafanya hiyo kazi ya kusafisha humu ili kuwe safi na wenyewe wakae mahali pasafi. Tutakachofanya kesho, tutawatoa nje, washinde nje kwa muda wakati tunasafisha humu ndani. Watakapoingia vumbi lile limetulia kabisa, na ndio lililosababisha waanze kukoroma kwa sababu ya vumbi. Ukiwasafishia na wao wakiwepo humo ndani, vumbi lile linawasumbua, unless uwe na viridi au na dawa ya mafua karibu. Oh God, God. Oh, simu yenyewe imedondoka. Uwe na dawa ya mafua karibu, ndiposa sasa uweze kuwawekea baada ya kuwatandikia ili kuwakinga na mafua. Lakini kama hamna, mafua yatawaattack tu, lazima yatawaattack. So kesho tutawatoa nje, tutandike. Tukishatandika vizuri, then tutakuja tuwawekee malanda, afu baadaye watakapokuja kuingia kutakuwa kumetulia kabisa, kutakuwa kumetulia kabisa kabisa, hakutakuwa na shida yoyote. Sawa wapendwa, mambo mengine tuzidi kumwomba Mungu na tuendelee kupambana, tusirudi nyuma. Namshukuru Mungu kule kudumaa kulisha kata kabisa, hawaoneshi tena kudumaa.